Bila kulipa visiwani, bali watumie masoko yaliyoandaliwa. Swali la pili, tunaishukuru sana serikali imewawezesha wavuvi kwa kuwapa vifaa vya uvuvi katika Ziwa Victoria, lakini na Bahari ya Hindi pia. Lakini changamoto iliyoko katika Ziwa Victoria, baadhi ya vifaa walivyopewa na wamepewa kwa mkopo havifadhilii uvuvi ndani ya Ziwa Victoria. Inaonekana jinsi vilivyotengenezwa vinafaa katika maji marefu kwa maana ya bahari. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kuwasaidia wavuvi hawa waweze kupata vifaa vinavyoendana sambamba na Ziwa Victoria ili waweze kulipa pia mikopo yao, kwa sababu sasa hivi wafanyi biashara wamevipaki?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Angeline Lubala Mabula. Atajibu kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru sana kwa maswali haya makini kabisa kutoka kwake yanayowakilisha wavuvi mbalimbali. Asante sana. Lakini la pili, la kwanza ni hili la wafanyabiashara wageni. Ni kwamba kwa mujibu wa sheria yetu iko wazi, wafanyabiashara wageni tumekwisha kuwatengea masoko yale ya kimataifa ikiwemo soko la Kirumba pale Mwanza. Kwa hivyo ni maelekezo yetu sasa serikali kuhakikisha kwamba wenzetu waliopo katika wilaya na mikoa ambapo wana wataalamu, kamati za ulinzi na usalama zina maafisa wa uhamiaji wenye uwezo wa kuwatambua wale wageni wakishirikiana na zile za vijiji na kata, washirikiane na maafisa wa uvuvi ili kusudi kuwapa maelekezo wanaofanya biashara. Sisi hatuna tatizo juu ya kufanya biashara, lakini kwa wageni ni muhimu wanunue bidhaa hizo wanazozikusudia katika masoko ya kimataifa yaliyotengwa kwa kazi hiyo, na hili tutakwenda kulisimamia ipasavyo. La pili ni juu ya wale waliokopeshwa boti lakini hazifanyi vizuri katika maeneo ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa jambo hili na nashukuru pia vile vile kwa pongezi. Ni kwamba tumeanza, na wakati wote wakati tunaanza ni lazima zitokee changamoto za namna hii. Walio wengi katika boti tulizozikopesha wanashukuru na wanafurahi na wanaendelea na shughuli zao. Wachache ambao wamekutana na hiyo changamoto, serikali tayari tumeshakaa nao, tumekubaliana na benki yetu ya kilimo, tunakwenda kufanya marekebisho ya yale makosa yaliyoonekana ili kusudi tuweze kusonga mbele na lile azimio zuri kabisa la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, wavuvi katika Ziwa Tanganyika wamefunga uvuvi kwa mpango wa serikali na watafungua tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka huu. Na ahadi ya Mheshimiwa Waziri ambayo ni ahadi ya serikali ilikuwa ni kuongeza vizimba na kuwasaidia vifaa vya uhifadhi wa samaki. Nataka Mheshimiwa Waziri atupe commitment kwenye bunge hii kwamba jambo hilo litatekelezwa kabla ya wao kufungua.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini, na kwa niaba ya wabunge wengine wote wa Ziwa Tanganyika ambao wameunga mkono jambo hili vizuri. Na sasa Mheshimiwa Spika, jambo linaleta matokeo mazuri sana. Serikali tumejipanga, tutakwenda kuwakabidhi wavuvi hususan makundi ya wakina mama cool boxes ambazo zitakwenda kuwasaidia, kwa sababu tunajua kwamba mazao yatakayopatikana ni mengi, na kwa hivyo kabla ya tarehe 15 wa mwezi wa 8 tutafanya utaratibu wa kwenda kugawa katika vikundi vya wakina mama wachakataji na wafanyaji wa biashara ya samaki kwenye mialo ya Kibirizi, Kagunga na kwingineko, ili kusudi waweze kufanya biashara zao vizuri na samaki watakaowapata wasiharibike.
Mheshimiwa Zaituni Seif Swai, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu Molel.
Mheshimiwa Zaituni Seif Swai anauliza, je, serikali haioni haja ya kupanga bei elekezi kwa kilo ya nyama na mazao mengine ya mifugo kama ilivyo kwa mazao ya kilimo? Waziri anajibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zaitun Seif Swai, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali kwa sasa haipangi bei elekezi ya kilo ya nyama na mazao mengine ya mifugo, bali bei hupangwa na nguvu ya soko ambayo huamua bei ya kilo ya nyama katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea na mikakati ya kurasimisha biashara ya mifugo na mazao yake, ikiwemo kusimika mizani katika minada ya mifugo ya awali na upili ili mifugo iweze kuuzwa kwa uzito, ambapo katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya mizani 82 ilinunuliwa. Mkakati mwingine ni ujenzi wa vituo vya kukusanya maziwa maeneo mbalimbali nchini ili kuongeza vituo rasmi vya kukusanya na kuuza maziwa. Urasimishaji wa biashara ya mifugo na mazao yake utawezesha serikali kubaini gharama halisi katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo, hivyo kusaidia katika kutoa mwongozo wa bei elekezi. Asante sana.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwenye kiwanda na mwenye kuamua bei ni mwenye kiwanda, na wakati mwingine hahesabu maeneo mengine ya nyama kama utumbo na ngozi. Je, nini kauli ya serikali kuhusu jambo hili? Swali la pili, katika jimbo la Arumeru Magharibi kuna wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wanapeleka maziwa kwenye viwanda vidogo vidogo na kuuza maziwa yao kwa bei ya chini sana kiasi cha shilingi 500 mpaka 700 kwa lita. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wafugaji hawa wanaongezewa bei ili waweze kuinua maisha yao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Noah, mbunge wa Arumeru kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza juu ya jambo la nyama katika kiwanda cha Elia Food kilichoko pale Longido. Wafugaji huwa wanauza kulingana na bei ya soko kama nilivyosema katika jibu la msingi. Na Mheshimiwa Spika, tulikwenda na kuwasikiliza wafugaji tukiwa pamoja na watu wa kiwanda, na jambo hili tumekwisha kulimaliza kwamba mfugo unauzwa kwa bei ya mfugo hai kwa kilo, na sasa tumeweka utaratibu ambao ni wa wazi. Mfugaji anapopeleka mbuzi au ng'ombe au kondoo wake, anaona kilo zinazosoma pale katika mzani, anazidisha mara bei iliyopangwa, na kwa msingi huo anapata chote, ikiwa ni pamoja na utumbo, mkia, kwato, kila kilicho katika mfugo ule. Kwa hivyo nimtoe hofu, na sisi serikali tunaendelea kulifuatilia kwa karibu jambo hili ili kulinda maslahi mapana ya wafugaji wetu. Bei ya maziwa kuwa ni ndogo, Mheshimiwa Spika, pale Arumeru, namshukuru kwa swali hili. Serikali imekwisha kufanya stadi na kugundua kwamba tatizo kubwa linalopelekea bei ya maziwa ya mfugaji kuonekana kuwa ni ndogo ni gharama za uzalishaji kwa lita moja ya maziwa. Kwa hivyo serikali imejipanga, inakuja na mradi mkubwa, na mradi huu kimsingi, Mheshimiwa Spika, ni wa kuongeza uzalishaji wa maziwa moja, lakini mbili vile vile ni kupunguza gharama ya uzalishaji hasa katika eneo la upatikanaji wa chakula, kitu ambacho ndio kinapelekea kufanya bei ya maziwa iwe kubwa kwa kugawa mashine za kusaidia kuchakata vyakula vya ng'ombe hususan wa maziwa. Kwa hivyo nimhakikishie Mheshimiwa Noah na wabunge wengine mradi huu tunakuja nao. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge wa Muleba Kusini anauliza, je, lini mswada wa sheria unaokidhi hadi haki 8 za kimataifa za kumlinda mtumiaji ama mlaji zilizopitishwa na Umoja wa Mataifa utaletwa?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa katika azimio la 39 mkwaju 248 la tarehe 16 Aprili 1985 ulipitisha miongozo ya kuwalinda watumiaji au walaji na kuzitambua haki 8 za mtumiaji ama mlaji. Miongozo hiyo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2015 na toleo lililorekebishwa la miongozo hiyo lilipitishwa katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa katika azimio la 70 mkwaju 136 la tarehe 22 Disemba 2015. Mheshimiwa Spika, kwa sasa sheria kuu inayolinda haki za watumiaji au walaji ni sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Sheria hiyo inatambua na kuziheshimu haki za kimataifa za mtumiaji ama mlaji. Mheshimiwa Spika, haki hizo 8 zimezingatiwa ipasavyo katika sheria ya ushindani. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mchakato wa marekebisho ya sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambao utasaidia utatuzi wa malalamiko ya watumiaji kwa njia ya usuluhishi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, ningeomba kujua kama marekebisho yatazingatia kutenganisha sheria ya ushindani na kutunga sheria mahususi ya kumlinda mtumiaji. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Tume ya Ushindani imelemewa na majukumu mengi na hivyo kuleteleza kutowalinda ipasavyo watumiaji. Je, serikali haioni kuna uharaka wa kuleta sheria hii hapa bungeni tukatenganisha ushindani na tukatunga sheria mahususi ya kuwalinda walaji iweze kuwahudumia Watanzania kwa ujumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa mdau mkubwa wa kufuatilia swala la kuwalinda walaji hapa nchini na mara nyingi amekuwa akiuliza swala hili. Mheshimiwa Spika, kwanza tujue haki hizi za walaji zina historia yake. Zilianza mwaka 1962 ambapo Rais wa Marekani John F. Kennedy alianzisha na kulikuwa na haki nne, aliasisi haki nne. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na malalamiko mengi kwamba bado hatujalinda ipasavyo walaji, na ndio maana tumesema sasa tunataka tufanye mapitio, marekebisho ya sheria yetu ya ushindani. Sasa swali la kwanza, katika marekebisho hayo tutapata maoni, na haya ni moja ya maoni ambayo anatoa Mheshimiwa mbunge kuona kama tunaweza kutunga sheria mpya ambayo itajitegemea ya kumlinda mlaji. Lakini Mheshimiwa Spika, utafiti ama mazoea, uzoefu uliopo katika nchi nyingi ikiwemo Marekani yenyewe ambayo iliasisi hizi haki za kumlinda mlaji, bado wanatumia taasisi moja ambayo ndio inakuwa na sheria ya kumlinda mlaji na kumtetea na ya ushindani. Lakini kwa sababu ya hoja hiyo, na tutaleta waheshimiwa wabunge tutoa maoni tuone kama tutakuja na sheria mpya badala hii ya ushindani. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, si kweli kwamba tume ya ushindani imezidiwa, lakini nadhani ni changamoto ambazo kila wakati tutaendelea kuzitatua, kwa sababu kadri unavyofanya kazi changamoto nyingine zinajitokeza. Kwa hiyo FCC inaendelea kutekeleza majukumu yake vizuri ipasavyo, lakini changamoto zinajitokeza kila siku na hizi tutaendelea kuzifanyia kazi kama ambavyo nimesema, mojawapo ni kuona namna gani tunapitia marekebisho ya sheria hizi ili ziendane na hali ya sasa ya ushindani, lakini pia tumtetee vizuri mlaji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini mamlaka ya viwanja vya ndege itaruhusiwa kukusanya kwa kutumia passenger service charge kuboresha viwanja vya ndege? David Kihenzile, naibu waziri, anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, mnamo mwaka 2017 serikali ilifuta utaratibu wa retention kwa taasisi za umma kupitia hotuba ya Waziri wa Fedha kwa mujibu wa kifungu namba 8 A mpaka C cha sheria ya bajeti namba 11 mwaka 2015. Utaratibu huu ulikuwa ukitumika kuipatia mamlaka ya viwanja vya ndege TAA mapato yatokanayo na passenger service charge. Tangu kipindi hicho, serikali imeendelea kuipatia TAA ruzuku kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida ikiwemo mishahara na matumizi mengineyo ili kuhakikisha kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania inaendelea kutoa huduma stahiki. Hata hivyo, kutokana na maoni ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, serikali imepokea maoni hayo na inafanyia kazi ili kuona namna nzuri ya kutekeleza swala hilo bila kuathiri uendeshaji wa shughuli za kitaifa zinazofanyika kupitia mfuko mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Nafahamu leo kwamba muswada mpya wa sheria ya viwanja vya ndege utasomwa kwa mara ya kwanza hapa bungeni. Je, serikali imezingatia matakwa ya kimataifa ya kuiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kukusanya na kuiachia passenger service charge kwa ajili ya kuendesha viwanja vyake na shughuli za mamlaka ya viwanja vya ndege? Lakini swali langu la pili, tunatambua ni kiasi gani Royal Tour imeifanya taifa letu kukusanya fedha nyingi kupitia watalii. Je, haioni haja kwamba kuboresha viwanja vyetu vya ndege kwa kutumia passenger service charge kutawezesha na kutakuwa ni kigezo muhimu cha kuwafanya watalii waichague Tanzania kama the best tourism destination in the world?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Injinia Ulenge kwa kazi kubwa aliyofanya kimsingi katika kufuatia jambo hili ili serikali ilitazame kwa kina zaidi. Lakini pengine kabla sikuenda kujibu swali lake, pia niliarifu bunge lako tukufu ili tuungane kwa pamoja kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika uboreshaji wa viwanja, jambo ambalo limepelekea mpaka rais wetu kutunukiwa shahada maalum kwenye sekta ya anga na Chuo Kikuu cha Sayansi cha Korea mapema mwezi huu. Hii inatokana na mchango mkubwa ambao dunia inatambua na inathamini. Nikija kwenye swali lake Mheshimiwa Spika, moja ni kwamba Passenger Service Charge imetajwa kama chanzo cha mapato katika mswada utakaowasilishwa leo bungeni. Lakini mbili, tunaona umuhimu mkubwa sana wa namna ambayo pengine TAA ikiachiwa kukusanya mapato hayo, na ndio maana kwenye jibu letu la msingi kama serikali tumesema tunaendelea na hatua mbalimbali za ndani ili kuona namna bora ya kutekeleza takwa hili ambalo wabunge wengi wamekuwa wakilizungumza, lakini pasipo kuathiri uendeshaji wa shughuli za serikali na za nchi ambazo zinategemea mfuko mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, sasa aulize swali lake.
Swali namba 725 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ama waziri si yuko hapa? Hapana, waziri njoo ujibu swali.
Swali linauliza, je, lini serikali itazalisha mbegu za mti wa mninga ili kuufanya mti huo kuwa zao la kibiashara? Waziri mwenye dhamana na utalii na maliasili Angellah Kairuki anaenda kujibu swali hili.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuna kuwapo na vyanzo endelevu Vya uzalishaji wa mbegu bora za miti sambamba na ulimaji miti hiyo kibiashara, serikali kupitia TFS imeanzisha upandaji wa miti jamii ya mninga katika mashamba yake. Mheshimiwa Spika, kwa sasa miti hiyo imepandwa katika shamba la miti Ruvu iliyoko Kibaha katika mkoa wa Pwani, katika shamba letu la miti la Mpepo iliyoko Nyasa Ruvuma, pamoja na shamba la mbegu za miti iliyoko Kisinga katika mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizo, serikali imejizatiti kuongeza ukusanyaji wa mbegu, kuotesha na kusambaza mbegu bora na miche ya mninga kwa wadau mbalimbali kupitia vituo vyake vya uzalishaji wa mbegu za miti. Mheshimiwa Spika, mathalan kwa mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia TFS ilikusanya jumla ya kilo 237 za mbegu za mninga kutoka katika vyanzo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 2024 serikali ilifanikiwa kuzalisha na kugawa kwa wadau mbalimbali jumla ya miche ya mininga 5115.
Mheshimiwa George Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Sikonge sisi tuna kilomita za mraba 26,000 ambao tumezihifadhi kwenye misitu ya vijiji, halmashauri na serikali kuu, na tuna ofisi kubwa sana ya TFS katika wilaya yetu. Sasa la kwanza, ilikuwaje vitalu vikapandwa Ruvu, vikapandwa Iringa na Nyasa kule Ruvuma badala ya kupanda Sikonge, hata kama tungepata vitalu vitatu au vinne? La pili, hii mninga ambao ni mti muhimu sana duniani, ni lini sasa serikali itafanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaipanda kibiashara?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, kama tulivyoeleza katika jibu la msingi, tumeanza katika mkoa wetu wa Pwani pamoja na Iringa na mkoa wa Ruvuma kupitia wilaya yetu ya Nyasa. Lakini nipende kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba lengo la serikali sasa hivi ni kuendelea kupata vyanzo vingi zaidi vya miti yetu ya asili ikiwemo mninga pamoja na mivule na mingine ili iweze kutumika kibiashara. Lakini tumeanza katika mikoa hiyo minne kupitia mradi wetu wa panda miti kibiashara mkoa wa Iringa, Morogoro, Ruvuma na Mbeya. Lakini nimhakikishie sasa kwa sasa mkoa wa Tabora ni moja ya mkoa ambao tunaenda kuongeza mashamba, lakini tutaenda kuongeza pia mashamba katika mkoa wa Katavi, katika mkoa wa Lindi, Kigoma, Mbeya yenyewe kama nilivyoeleza pamoja na Iringa. Lakini la pili, nipende kumhakikishia Mheshimiwa mbunge tutaendelea pia kuhamasisha taasisi za sekta binafsi pamoja na muungano wa wananchi kupitia vyama mbalimbali vya wakulima wa miti ili na wenyewe waweze kupanda miti hii ambayo imeanza kuwa adimu na inaanza kutoweka, badala ya kupoteza fedha kuagiza mbegu za miche hii bora kutoka katika nchi jirani ikiwemo Zimbabwe. Na tunashukuru kwa sasa tumeendelea kupanda katika mashamba yetu mbalimbali 28 ambayo yana miti ya asili, lakini vile vile miti hii ya kigeni. Na sasa tumeona nchi za jirani pia wakija kujifunza kutoka kwetu, na tunaamini tutajitosheleza katika mbegu hizi za miti bora ambayo imeanza kupotea, lakini vile vile kwa ajili ya mahitaji ya ndani pamoja na kuweza kuuza pia nje na kupata fedha za kigeni.
Mheshimiwa Fatma Taufiki, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Nini mkakati wa serikali wa kuhifadhi miti ya mpingo ili kusudi nayo isiweze kupotea?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Fatma Tofiki kama ifuatavyo. Ni kweli miti hii imeanza kupotea kama nilivyoeleza katika jibu la msingi, na tulichokifanya hivi sasa tumekusanya zaidi ya hizo kilo 257 na tunaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na chanzo cha uhakika cha mbegu hizi za asili ikiwemo mpingo na miti mingine, lakini pia tumeanza kuipanda katika hifadhi zetu za miti mbalimbali ya mbegu bora ili kuwa na uhakika pamoja na kuweza kuwagawia wananchi ili nao waweze kuipanda katika mashamba yao ya miti.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kuna miti ya mninga kwenye mashamba ya watu wakulima mbalimbali kwenye mikoa ya Morogoro, Na Pwani ambayo ni ya asili. Je, kuna mkakati gani wa kuhifadhi hii miti ambayo ipo mpaka sasa hivi ambayo kwenye mashamba hayo? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma ambaye tunamfahamu kama mbobezi katika masuala mazima ya upandaji wa miti. Tunakupongeza. Nikienda katika swali lake ambacho tunakifanya sasa, tunaendelea kufanya stock taking ili kuweza kujua kwanza wakulima wetu wa mbegu za aina mbalimbali. Lakini pili, tunachokifanya tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawapatia mafunzo na huduma bora ili waweze kujua waandaaje vitalu vyao, wavihudumie kwa namna gani, lakini pia baadaye jinsi ya kuviendeleza. Lakini pia tunaendelea kuwasaidia katika huduma mbalimbali za ugani, lakini pia kuweza kuwagawia mbegu hizi za miti ili waweze kupanda katika mashamba yao ili kuweza kuwa na ziada katika mbegu za miche iliyo bora.
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Waziri, yuko shehe mmoja anaitwa Sheikh Mohamed wa msikiti wa Tanangozi, amekuwa akiotesha hizi mbegu za miti asili ikiwepo mninga. Je, mpo tayari kushirikiana naye kwa karibu kwa kuwa amekuwa akijitolea na kugawa kwa wananchi bure ili mumwezeshe aweze kugawa kwa watu wengi zaidi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msambatavangu. Kwanza nimpongeze shehe huyo wa Tanangozi kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo vya uhakika vya mbegu za miti hii bora, na nimhakikishie kwamba tutashirikiana naye. Tunao mfuko wetu wa misitu wa TAF na tumekuwa tukitoa ruzuku mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kwa taasisi na mashirika yasiyo ya serikali. Nitamtafuta, nitaomba data zake ili tuweze kuwasiliana naye kwa ajili ya kuweza kumpa uwezeshaji ili aweze kusaidia zaidi.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Kushukuru. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya hili lililotokea nitoe maelezo kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Kitila Mkumbo amewahi kuwepo hapa bungeni na maswali yake yakajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Kigahe, naibu waziri wa viwanda na biashara. Ni kwa sababu wakati huo Profesa Kitila hakuwa na naibu waziri. Kwa hivyo hakuna mazingira ambayo waziri atakuwepo alafu naibu waziri mwingine aje ajibu swali wakati wizara ina naibu waziri. Kwa hiyo nimeona niliweke hilo sawa ili isije ikaonekana mbona Mheshimiwa Kigahe alikuwa anaenda kujibu wakati Mheshimiwa Kitila yupo. Ni kwa sababu Profesa Kitila wakati huo hakuwa na naibu waziri. Kazi ya kujibu maswali ni ya ikitokea serikali kweli amepewa mtu waziri hayupo na naibu, hayo yataendelea nayo. Kwa kipindi hiki tumejitahidi sana kupanga maswali ambayo mawaziri wapo ama naibu waziri yupo. Ni machache sana ambayo yametokea anajibu mtu wa wizara nyingine. Kwa hiyo mazingira ni hayo, maana lazima niliweke sawa ili mfahamu. Mimi huwa napenda kutenda haki na haki ndio imesimama kwa sura hiyo. Waheshimiwa Wabunge, baada ya ufafanuzi huo tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Agnes Hokororo mbunge anaiuliza serikali ina mpango gani wa kupitia SIDO kutoa mashine ndogo na rahisi kwa vikundi vya wanawake na ubanguaji korosho mkoani Mtwara.
Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 kupitia shirika la viwanda vidogo SIDO imeendelea kushirikiana na wadau wengine katika tasnia ya korosho kuwezesha utengenezaji na usambazaji wa mashine ndogo za kubangulia korosho kwa vikundi vya vijana na wanawake. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya mashine 100 zenye uwezo wa kubangua kilo 8 mpaka 12 kwa siku zimenunuliwa na kusambazwa kwenye vikundi vya ubanguaji katika mikoa inayozalisha korosho. Kati ya hizo, mashine 71 zimesambazwa kwenye vikundi 15 vya vijana na wanawake wanaojishughulisha na ubanguaji wa korosho mkoani Mtwara. Mheshimiwa Spika, Bodi ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana na NMB Foundation wametoa mafunzo kwa wabanguaji wa korosho 537 wakiwemo wanaume 160 na wanawake 377 kutoka wilaya ya Newala, Tandahimba Nachingwea na Ruangwa. Aidha, zoezi la kutoa mafunzo kwa wabanguaji linaendelea kwa wilaya zote zinazozalisha zao la korosho hapa nchini.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, natambua mashine 100 zilitolewa na bodi ya korosho kwa fedha za Korosho Marathon zilizotengenezwa na fundi Mbwana. Je, SIDO yenyewe haiwezi kutengeneza mashine rahisi zikawauzia wabanguaji wadogo wa korosho kwa bei nafuu? B, ili kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la korosho, je, serikali haioni haja ya kuwekeza kwa viwanda vidogo vinavyoweza kutengeneza pombe inayotokana na mabibo makavu almaarufu kama kochoko ili kupunguza pia msuguano wa ethanol ambao tumeujadili kwenye siku ya jana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kwamba SIDO wanaweza hilo jukumu, ndio maana wanashirikiana na wadau, na nimthibitishie tu kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na SIDO kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za hizi mashine ili hata wale wanaotaka wananchi wa kawaida waweze kununua wao wenyewe binafsi kutoka SIDO. Kwa hiyo niseme tumelipokea kwa uzito mkubwa jambo hili. Lakini kuhusu kuongeza thamani ikiwemo kutengeneza viwanda vidogo vya kuzalisha pombe hususan pombe ya ethanol, na lenyewe tumelipokea kwa sababu ni sehemu ya mpango ya serikali kuhakikisha kwamba zao la korosho likiwemo lile bibo linatumika kwa ajili kwa ajili ya biashara, yani kwa kuongeza thamani na kuweka biashara kwa wananchi wetu wa kawaida. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, serikali itawachukulia lini hatua viongozi wa vyama vya msingi waliodhulumu fedha za wakulima wa korosho huko Mbozi?
27, Mheshimiwa mbunge.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba namba 700, swali namba 727 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali imefanya uchunguzi kwa vyama vya ushirika 20 vilivyopo wilaya ya Mbozi, ambapo kati ya hivyo vyama 8 vimekutwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wakulima kupunjwa malipo ya mauzo ya kahawa, vyama kutowasilisha makato ya ushuru kwa halmashauri na watoa huduma, na baadhi ya kampuni za ununuzi wa kahawa kushindwa kulipa fedha za mauzo ya kahawa kwa chama cha ushirika. Mheshimiwa Spika, baada ya uchunguzi, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekamilisha mapitio ya taarifa hizo na kuanza kuchukua hatua stahiki kwa viongozi na watendaji waliobainika kuhusika na ubadhirifu uliojitokeza. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na viongozi wa vyama vya ushirika kuondolewa kwenye uongozi na kufunguliwa kesi katika mahakama ya hakimu mfawizi wa mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nataka nimsahihishe Mheshimiwa Waziri, ni miaka miwili imepita sasa, hakuna hata mmoja ambaye amefikishwa mahakamani. Hiyo kesi ipo tu kwa mwendesha mashtaka, lakini bado haijapelekwa mahakamani. Sasa ni lini hawa watuhumiwa ambao wameiba hizi fedha za wakulima watafikishwa mahakamani? Lakini kingine ni kwamba fanyika. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Taarifa ambayo tuliipata mpaka jana ni kwamba wametuthibitishia kwamba wameshapeleka mahakamani, lakini mimi nimuondoe shaka Mheshimiwa mbunge, Mbozi ni jirani kwetu, na mimi baada ya bunge hili nitapita pale na kushuhudia yote ambayo kama Mheshimiwa mbunge anayasema. Kwa hiyo nitakwenda mimi mwenyewe, lakini taarifa za jana tulizo confirm ni kwamba wameshawapeleka mahakamani. Kuhusu vyama 20 ni kwamba ni kweli vyama 20 tulivyofanyia uchunguzi ni vile ambavyo vilikuwa na changamoto kubwa katika vile vyama 100. Kwa hiyo mbunge anachotaka ni kwamba tupitie sasa vyama vyote kuliko vile 20 ambavyo vilikuwa na changamoto. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupokea na kuangalia vyama vile ambavyo vina changamoto kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba hili aliloleta Mheshimiwa mbunge ni kama ombi na sisi tunaendelea kulifanyia kazi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Anatropia Loikila Theonest, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Swali la mbunge linauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kumaliza tatizo la vitambulisho vya NIDA kwa kuwapatia namba za NIDA wananchi wa wilaya ya Karagwe na Kyerwa?
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mhandisi Masauni, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa jumla ya namba za utambulisho 102,440 zimezalishwa na kugaiwa kwa wananchi, ambapo katika wilaya ya Karagwe namba 64,833 na katika wilaya ya Kyerwa ni namba 37,607. Aidha, katika wilaya ya Karagwe vitambulisho 57,148 ambayo ni sawa na asilimia 90.9 ya vitambulisho 62,820 vimeshachukuliwa na wananchi. Na katika wilaya ya Kyerwa jumla ya vitambulisho 26,870 ambayo ni sawa na asilimia 75.6 ya vitambulisho 35,501 vimeshachukuliwa na wananchi kupitia ofisi za serikali za mitaa na vijiji. Zoezi la uzalishaji namba za vitambulisho, uzalishaji na usambazaji na ugawaji wa vitambulisho bado linaendelea. Hivyo Mheshimiwa Spika, naomba nitoe rai kwa wananchi wote ambao bado hawajachukua vitambulisho vyao kufika katika ofisi za serikali za mitaa na vijiji walipojiandikisha katika wilaya hizo kwa ajili ya kuvichukua vitambulisho vyao.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, wananchi wa wilaya ya Kyerwa tangu mwaka 2018 zaidi ya wananchi 120,000 waliweza kujaza fomu na kuomba vitambulisho vya NIDA, lakini waziri anasema hapa vilivyotolewa ambavyo viko tayari ni 64,000, zimebaki 56. Sasa ni kwa nini serikali isione umuhimu wa kupeleka mashine kila kata Kyerwa kule kama tatizo ni mashine, ili wananchi hao 56,000 waweze kupatiwa haki yao kupata vitambulisho? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ucheleweshaji sana wa kutolewa vitambulisho hivi au haki kwa Tanzania, hasa kwa maeneo ya mpakani, vikihusishana sana na vetting ambazo zinafanywa na maafisa husika, kama kule kwetu Rorya na Tarime. Sasa serikali haioni kwamba kuna haja ya kuja na mkakati mpya wa kupeleka maafisa wenye uelewa mpana na wananchi wanaoishi kule mpakani, ili wananchi hao mpakani waweze kupatiwa haki yao kuliko hivyo hivi sasa wanazungushwa kutokupewa haki yao.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri juu ya changamoto za upatikanaji wa vitambulisho hususan kwa wananchi ambao wanaishi maeneo yaliyo karibu na mipaka ya nchi. Mheshimiwa, changamoto hii inasababishwa zaidi kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo baina ya wananchi wanaoishi katika maeneo hayo na raia wengine wasiokuwa wananchi wa Tanzania ambao wamekuwa wakiingia kupitia mipaka hiyo. Hivyo inalazimu serikali kuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba inafanya uhakiki wa kina kujiridhisha juu ya uhalali wa mtu ambaye anapaswa kupata kitambulisho hicho kama anakidhi vigezo na sifa. Hilo ndio jambo ambalo limesababisha kuna changamoto ambazo hata katika wilaya hizi zilizotajwa hapa imekabiliana nazo. Lakini nini serikali inafanya kudhibiti hatua hiyo? Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua nyingi na hatua hizi zimechukuliwa kwa dhamira ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenye sifa na vigezo wanaoishi katika maeneo yao wanapata haki stahiki, na kwamba kuishi kwao au kuzaliwa kwao mipakani kusiwe sababu ya kuona wananyanyasika katika kupata haki zao za msingi. Jua kwamba kuna haja na umuhimu wa kuhakikisha kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kudhibiti hali ya usalama wa nchi yetu, hasa unaosababishwa na uingiaji holela wa watu kulingana na hali ya mipaka yetu ilivyo. Kwa hatua ambazo kwa upande wa NIDA imechukuliwa, kwanza ni kuja na mkakati kabambe ambao umeanzia katika maeneo ya mpakani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kulithibitisha hilo, mimi mwenyewe nilizindua mkakati huo kwa kuanzia na mkoa wa Mara katika maeneo ya mpakani, pale ambapo baada ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutoa fedha zote zaidi ya shilingi bilioni 42.5 zilizopelekea kuzalisha kadi zote, almost kadi zote kwa watu wote ambao wana namba za utambulisho, tukaanza uzinduzi wa zoezi hilo katika mikoa ya mipakani kuhakikisha kwamba tunakwenda kupeleka kadi zote kwa wananchi na kuwashirikisha serikali za mitaa. Na kama nilivyoeleza hapa, utagundua kuna kadi nyingi sana ambazo bado wananchi hawajazichukua. Kwa mfano, kwa Kyerwa na Karagwe kwa takriban vitambulisho 14,303 ambao bado havijachukuliwa na wananchi. Kwa hiyo kazi hii imeleta tija kiasi fulani. Hata hivyo, nichukue changamoto ambazo amezieleza Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kuchukua maoni ya Mheshimiwa mbunge na kufanya kazi yale mapungufu mengine ambayo yanajitokeza hatua kwa hatua.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa swala la upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA wilayani Kyerwa limekuwa ni kero ya miaka mingi, unakuta baba ana kitambulisho, mama ana kitambulisho, lakini mtoto hana kitambulisho. Je, uko tayari kuja wilayani Kyerwa kufanya mkutano wa hadhara ili kusikiliza kero hizi, muone ni namna gani mtakavyozitatua kuwapatia wananchi wa Kyerwa vitambulisho vya NIDA?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bilakwate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwahidi Mheshimiwa Bilakwate kwamba mimi na yeye tutapanga ratiba hiyo mara baada ya kukamilika kwa bunge hili tuweze kwenda tukasikiliza wananchi kuhusiana na changamoto ambazo wamezieleza.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Mbogwe ina changamoto ya vitambulisho. Wananchi walishajiandikisha muda mrefu lakini hawajapata vitambulisho hivi. Lini watapata vitambulisho hivyo vya NIDA wananchi wa Mbogwe?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Maganga mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza kwamba kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa vitambulisho sasa sio changamoto tena, lakini kama kuna changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anaizungumza katika jimbo lake, nadhani labda mimi na yeye tukae ili tuweze kupata orodha ya watu hao ambao wamekosa hivyo vitambulisho tuweze kuchukua hatua.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itaboresha maslahi ya askari idara ya uhamiaji? Waziri Mhandisi Hamad Masauni anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Malapo mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya maafisa wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji kadiri hali ya kifedha inavyoruhusu. Kwa mwaka fedha 2023/24 serikali iliridhia posho mbalimbali ambazo ni posho ya chakula, nyumba, ujuzi na utaalamu. Na katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imeongeza posho ya upelelezi, madaraka, intelijensia na ukufunzi. Aidha, idara ya uhamiaji imeendelea kuongeza nyumba za makazi na watumishi ambapo hadi sasa ina majengo 465 yanayokaliwa na familia 465.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, serikali ina mkakati wa kuwaongezea posho ya mazingira magumu ya kazi ukizingatia wanafanya kazi katika mazingira magumu? Swali langu la pili, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inajenga ofisi kwa ajili ya idara hii hasa wilayani, kwa sababu kwa hali iliyopo sasa idara hii ya uhamiaji inakuwa inapewa chumba au vyumba katika ofisi za mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kufanya majukumu yake ambayo ni makubwa sana kwa nchi yetu? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tunza Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hoja ya mazingira ya posho ya mazingira magumu kuongezwa. Kwanza Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha inaongeza na kuimarisha maslahi ya askari wa vyombo vyote ikiwemo idara ya uhamiaji. Mheshimiwa Spika, katika kulithibitisha hilo, katika hii posho ya mazingira magumu ambayo Mheshimiwa Tunza Malapo amependekeza iongezwe, posho hii kwa muda mrefu ilikuwa hailipwi, lakini imeanza kulipwa mwaka jana wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na katika mwaka huu wa fedha, kama nilivyosema katika bajeti, tumetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kulipa posho hii ambayo ilikuwa ni kero ya muda mrefu kwa askari. Kwa hiyo kwanza hiyo ni hatua moja kubwa, hatua ya kulipa posho hii ambayo haikuwa inalipwa. Kwa hatua ya pili ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumza ya kuongeza kiwango, ni wazo zuri, tutalichukua tulifanye kazi pale ambapo hali itaruhusu, basi nadhani itafikiriwa kuongeza, kwa sababu kazi ya uongezaji wa maslahi inastahiki. Tunaendelea nayo vizuri kupitia Tume ya Haki Jinai ambayo Mheshimiwa Rais ameunda, ilitoa mapendekezo mbalimbali na mapendekezo hayo yapo katika hatua nzuri za utekelezaji. Kuhusiana na suala la pili la kujengewa nyumba katika maeneo ya wilaya, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia mkakati ambao tumeuzindua mwaka juzi wa ujenzi wa nyumba za askari pamoja na ofisi wa vyombo vyote vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Uhamiaji ni moja kati ya vyombo ambavyo vitakwenda kufaidika na mpango huo. Na mpango huo tumeshaanza kutekeleza hatua kwa hatua, na unalenga katika kuhakikisha kwamba maeneo yote ya wilaya za nchi hii yanapata ofisi za uhamiaji kwa kadri hali ya bajeti itakavyoruhusu.
Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na askari wa uhamiaji katika mkoa wetu wa Iringa, lakini hawajawahi kujengewa nyumba za kuishi. Je, ni lini sasa watawakumbuka askari wa uhamiaji Iringa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum kwa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua jitihada ambazo Mheshimiwa Ritta Kabati amekuwa akichukua za kukabiliana na changamoto za vyombo vyetu za askari wetu katika mkoa wa Iringa kwa muda mrefu, amekuwa ni mpambanaji mzuri. Nimhakikishie Mheshimiwa Ritta Kabati kwamba hoja yake hii tunaichukua na tutaufanya mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ya kipaumbele pale ambapo mikakati yote ambayo nimeeleza unaendelea na utekelezaji wake.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Taufik Salim Turki, mbunge wa Mpendae, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji.
Swali la mbunge wa Mpendae anauliza, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kunakuwa na muunganiko wa kodi ili kupunguza utitiri wa kodi usiokuwa na ulazima kwa wawekezaji?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Taufik naomba swali lake namba 730 lipatiwe majibu.
Swali limeelekezwa katika Wizara ya Fedha na naibu waziri anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, kwa sababu humu ndani pia kuna Mheshimiwa Taufiki mwingine, tutajie majina yake. Mheshimiwa Taufik Salim Turki.
Salim Taufik Turki.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa biashara ilitoa mwongozo wa pamoja wenye dhima ya kuunganisha tozo na kodi mbalimbali kwa nia ya kupunguza utitiri wa tozo na kodi ili kuimarisha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini. Mheshimiwa Spika, mpango huu umekuwa ukitekelezwa kwa ufanisi mkubwa kupitia marekebisho mbalimbali ya sheria ya fedha kuanzia mwaka 2018 hadi 2023 kwa kupunguza na kuondoa kodi na tozo mbalimbali. Hivyo, serikali itaendelea kuhakikisha makubaliano yaliyofikiwa na wadau yanakamilishwa kama yalivyopangwa ili kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini ili kuepusha changamoto ambazo zinawapata wafanyabiashara mbalimbali, je, serikali haioni umuhimu sasa kucentralize mifumo hii ili kupunguza usumbufu kwa walipa kodi? La kwanza. La pili, kwa sababu mifumo tunatengeneza sisi na sio rocket science, je, ni lini serikali inatuahidi italeta mifumo hii kwa haraka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kabla ya kuanza kujibu nimpongeze sana Mheshimiwa Zahoro kwa namna anavyofuatilia swala hili. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza Mheshimiwa Zahoro, huko ndiko serikali inakoelekea. Mwelekeo wa serikali ni kucentralize Kuifanya mifumo yote iwe kwa pamoja ili kupunguza utitiri lakini na usumbufu kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo nimtoe shaka Mheshimiwa Zahoro kwamba huko tunakokwenda mifumo ikishaimarika basi centralize itapatikana. Lakini swala lake la pili, muda tu utakapokamilika mifumo yetu ambayo tunaimarisha nchini, basi tutatoa taarifa hiyo kwa wananchi wote na itafanyiwa kazi kadiri ilivyopangwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Hoja ya dharura, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu, lakini pia majibu kutoka upande wa serikali. Na sasa nilete matangazo nilionayo hapa mbele kabla hatujaendelea na ratiba yetu. Tutaanza na tangazo la wageni walioko bungeni asubuhi hii. Kwanza wageni ambao ni Uyole Jogging Club kutoka mkoa wa Mbeya wakiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini ambaye ni ndugu Clemence Mwandemba. Karibu sana. Sasa wote watasimama kwa pamoja, lakini yupo ndugu Athman Likomila ambaye ni mwenyekiti wa Uyole Jogging Club. Ameongozana na ndugu Sabela Kapufi ambaye ni katibu wa chama cha jogging mkoa wa Mbeya. Lakini pia yupo Tulinave Chanimbaga ambaye ni katibu Uyole Jogging Club. Wageni wote 28 simameni kwa pamoja. Karibuni sana bungeni. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, tunaye mgeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa mbunge uliyeenda kumtembelea Waziri Mkuu unazungumza. Yupo mgeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni Dr. Jimmy Yonazi ambaye ni Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Wapo wageni mbalimbali wa kwenu waheshimiwa wabunge. Wapo wageni wanne wa Mheshimiwa Dr. Selemani Said Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Hawa ni watoto wake kutoka jijini Dar es Salaam. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni ambaye ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Hawa ni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka jimbo la Kikwajuni, Zanzibar. Wageni 10 wa Mheshimiwa Margaret Simwanza Sita ambao ni viongozi wa vituo vya huduma ya mtoto cluster ya Urambo mkoa wa Tabora. Wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile ambao ni wafanyabiashara wa suti na viatu Alfredo Store kutoka Masaki jijini Dar es Salaam na Medeli Dodoma. Mgeni wa Mheshimiwa Taska Mbogo, mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Vijana mkoa wa Katavi. Mgeni wa Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mdau wa maendeleo kutoka jijini Dar es Salaam. Mgeni wa Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, ndugu yake kutoka Arusha. Wageni wawili wa Mheshimiwa John Danielson Pallangyo ambao ni watumishi wa Mungu kutoka Arumeru mkoa wa Arusha. Wageni wawili wa Mheshimiwa Gati Zefania Chomete na Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara ambao ni makatibu wa waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Mara. Wageni sita wa Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo ambao ni wapiga kura wake kutoka Bahi, Dodoma. Wageni sita wa Mheshimiwa Stella Simon Fiayo ambao ni mtoto wake pamoja na wadogo zake kutoka mkoa wa Songwe. Karibuni sana. Mtoto wa Mheshimiwa mbunge ndo yupi? Ama ni wale watoto wa nani? Kuna mwanao pale juu au ni mtoto wa Sifa? Ah, haya. Haya jamani, asante sana. Karibu sana. Haya, asante sana. Kwa hiyo ni mtoto wake jamani, maana kuna watoto wa kulea, kuna watoto wanakuwa watu wazima zaidi.
Haya, wageni 7 wa Mheshimiwa Conchesta Leons Ramlaza ambao ni watoto wake kutoka Bukoba mkoa wa Kagera. Haya, asante sana. Sasa wote hawa ni watoto wake, kwa hiyo wakulea, wakuzaa wote kwa pamoja. Wageni 18 wa Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda ambao ni timu ya mpira wa kikapu kutoka mkoa wa Kigoma. Karibuni sana. Wageni 26 wa Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ambao ni madiwani kutoka Geita mjini wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Karibuni sana. Wageni 13 wa Mheshimiwa Hussein Nasoro Amara ambao ni wanafunzi wa udaktari wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Fransisi kutoka Ifakara mkoa wa Morogoro. Karibuni sana. Wageni 50 wa Mheshimiwa Miza Simon Mjika ambao ni waimbaji wa kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka kanisa la Kana mkoa wa Tanga. Asante sana. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, Shehe Ahmed Kandauma ambaye ni mkurugenzi wa Irshad Foundation kutoka jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Bunge, lipo tangazo linatoka kwa Katibu wa Bunge, anawatangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inawaalika kuhudhuria maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Mashujaa tarehe 25 Julai 2024 katika uwanja wa Mashujaa uliopo mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa wetu hawa. Waheshimiwa Bunge, baada ya matangazo haya tunaendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya kanuni za Bunge, lipo swala la dharura jimboni kwangu kule Kiteto, inahusu kijiji changu kinaitwa cha Orkiushi. Hii kijiji, Mheshimiwa Spika, kimeanzishwa mwaka 1989 na tuna mgogoro wa muda mrefu sasa na pori linaloitwa la Mkungunero. Pori la Mkungunero kwa mujibu wa GN imeanzishwa mwaka 1996, lakini kwa muda mrefu sasa kumekuwa na harassment zinazoendelea kwa wananchi wangu kwa muda mrefu kidogo sasa. Mheshimiwa Spika, timu ya mawaziri 8 ambayo inatembea nchi nzima, ripoti yao ni ya tarehe 23 mwezi wa 9 2019. Lakini tarehe 29 mwezi wa 9 2020 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kunitafutia kura mimi kwenye kijiji hiki akiwa makamu wa rais, na wananchi wakatoa malalamiko yao kuhusu harassment na mgogoro huu wa pori la akiba la Mkungunero. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa Rais ndio wa mwisho kufika pale hata kabla ya mawaziri wale. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuja bungeni nilizungumza hapa mara kadhaa kuhusu serikali kutatua mgogoro ule. Timu ya mawaziri 8 tarehe 9 Oktoba 21 waliteremka na helikopta pale kijijini, ilikuwa inaongozwa na Mzee Lukuvi wakati huo, na akawaambia wananchi, Mheshimiwa Rais amesema kijiji hiki hakina shida na kitabaki, na nitakutumia klipu zake. Tuka celebrate na tukaondoka. Lakini tarehe 22 Novemba 22 Mheshimiwa Rais alikuja Manyara. Aliyekuwa waziri wa ardhi wa kipindi hicho Mheshimiwa Mabula, mbele ya rais alirudia maneno hayo hayo ya Mheshimiwa Lukuvi kwamba vijiji vya Kiteto haviondoki. Tukajua mgogoro umeisha.
Lakini 2023 kuna timu nyingine sijui imetoka wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, 2015 Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia TAMISEMI na Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Takwimu walikuja Kiteto kupima vijiji na wakatengeneza ripoti inayoitwa ya kuhakiki vijiji, na wakatengeneza ramani za vijiji ikiwemo kijiji hiki cha Orkiushi na ramani zake ziko hapa, na wanakijiji waambia njooni, tumeshahakiki, hii ni ramani yenu. Lakini sasa 2023 wametengeneza ramani nyingine 23 mwezi wa 7, na tunaambiwa wanakubali Mkungunero haiko Manyara. Sasa dispute iliyoko sasa ni mpaka kati ya Manyara na Dodoma. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa wiki nzima sasa wako polisi wanaotoka Dodoma, Kondoa huku wamepiga kambi kwenye kijiji hiki na kuongeza harassment ambazo hazina maana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu huu mgogoro ni wa muda mrefu sasa, na nimezungumza kwenye hotuba ya Wizara ya Ardhi hapa, nimezungumza wakati wa hotuba ya Maliasili. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hotuba ya Maliasili ukurasa wa 37, huu mgogoro unaozungumzwa hapa inasema hivi na nukuu, mamlaka imelipa fidia ya milioni 348 kwa vijiji vya Ndaja, KK na kitongoji cha Kagera, Msumbiji, Kisondoko, zote ziko Kondoa. Lakini sasa harassment inayoendelea sasa, kinachosemwa na uhalisia hakuna kinachoendelea, lakini wana harass wananchi wangu na vitongoji kwa mujibu wa GN ya TAMISEMI. Hiki kijiji ninachosema cha Orkiushi, vitongoji vyake viko hapa, ina vitongoji vya Lombenek, Imbopong, Osirei, Iljura, Armame kwa mujibu wa tangazo la serikali. Lakini harassment inayoendelea ni as if hivyo sio vitongoji. Kama walikuwa na intention, Mheshimiwa Spika, ya kuconvert ardhi ya kijiji kwenda kwenye hifadhi, process ni nyingine kabisa. Sasa harassment zinazoendelea ni they are hurting me big time. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nimeshazungumza mara kadhaa hapa na nimeshaenda karibu kwa kila mtu, sasa ninaomba sasa uingilie kati kama Mheshimiwa Spika, utupe tutoe hoja tuanze kuzungumza hili hapa, kwa sababu leo ni siku ya mwisho wa bunge na tunapoelekea sasa hizo harassment sitaki ziendelee. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la uhifadhi, tangu 2006 sisi tumeanzisha WMA ya Makami. Kwa hiyo kama ni mambo ya hifadhi ni covered. Kama ni mambo ya uwekezaji, Wizara hii ya Maliasili na Utalii ambayo ndio inapanga vitalu vya watalii walitengeneza ramani na kuipa mamlaka WMA kuanzisha vitalu na kuwapa wawekezaji. Kwa hiyo kama ni uhifadhi tumeanzisha, kama ni mwekezaji yupo wa WMA. Sasa inaonekana wao wamepata mwekezaji wao mwingine huko Mkungunero ambao ni pori lao, lakini sasa isiwe sababu ya kufanya na kuharass wananchi wangu na mwekezaji ambaye pia yuko huko. Nchi tunataka watalii wafike milioni 5. Mwekezaji aliyoko WMA na aliyoko kwenye mapori ya serikali ni the same. Tutakuwa tunajidanganya sana kama tunafikiri ukiwaharass wananchi na wawekezaji walioko huku basi tutakuwa tunajenga kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa haya na mbali na hayo, Mheshimiwa Spika, mimi hiki kijiji hiki nikiwa 1998, miaka 26 iliyopita nimechunga kwenye vitongoji hivi ambao wao wanafikiri kama zimeanza jana tu. Kwa hiyo nakuomba sana kwa heshima kubwa sana uniruhusu nitoe hoja ili wabunge tuzungumze kuhusu swala hili tupate suluhu kwa wananchi wasiwe harassed all the time. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja haijatolewa bado. Mheshimiwa Ole Lekaita, umesema umesha waona viongozi ama sijasikia vizuri? Umesema umeshaenda sehemu nyingi.
Aha, Mheshimiwa Spika, nimesema wakati nachangia bajeti zote mbili za Wizara ya Maliasili na Utalii nimezungumza habari ya hii hoja.
Sawa.
In fact, nimepata pia mazungumzo one on one na waziri wa ardhi na waziri wa Angellah Kairuki Wakati anawakutanisha alikuwa na mpango wa kukutana wabunge wa mikoa, na nimeraise the same thing.
Na halijafanyiwa kazi.
Sasa haifanyi kazi.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwanza.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Edward Ole Kaita kwa jambo aliloliwakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba upo mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto, na ni mpaka wa mkoa baina ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Na katika maazimio ya Baraza la Mawaziri ya vijiji 975 ambao sasa vimefika 1004, mgogoro huu ulikuwa ni moja kati ya migogoro kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli kamati ya mawaziri 8 wa kisekta ikiongozwa na Wizara ya Ardhi ilifika, na utaratibu utekelezaji wa kazi ile ya kuhakiki mpaka ufanywa na timu ya wataalamu inayosimamiwa na kamati za usalama za mikoa. Taarifa tulizonazo ambazo na Mheshimiwa mbunge tulimwasilishia ni kwamba mpaka kufikia mwezi Julai mwaka 2023 kamati za usalama za mikoa hii miwili zilikwisha kuketi, kamati za usalama za wilaya ya Kondoa na Kiteto zilikaa, na mwezi Agosti mwaka jana waliweka vigingi vya kuhakiki mpaka. Kijiji cha Orikiush kipo, lakini sehemu yake imeingia kwenye pori la Mkungunero ambalo liko kwenye wilaya ya Kondoa. Kwa kauli aliongea Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikuombe tukutane na Mheshimiwa mbunge, lakini kwa kuwa tunayo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondosha taharuki kwenye mambo yote yanayohusu wananchi, nikuombe tupate muda tuangalie hicho kinachotekelezwa huko kwenye kijiji cha Orekiush kama kinaendana na maelekezo yale ya kamati ya mawaziri 8. Alafu Mheshimiwa Spika, naamini tutapata suluhu ya tatizo hili.
Mheshimiwa 989. Mkungunero limeanzishwa 1996. Katika maelezo yako unasema sehemu ya kijiji kimeingia kwenye pori. Hasa kimeingiaje wakati kijiji kilitangulia kabla ya pori? Yaani nani ameingia kwa mwenzie? Kwa sababu kama ni serikali inahitaji hiyo sehemu ya kijiji, haiwezi kusema kimeingia. Ni kwamba ifate utaratibu, inahitaji hilo eneo, labda ni muhimu kwa ekolojia, kwa kijiji kimetangulia, Mkungunero imefuata ili pori. Sasa yani sijaelewa kidogo kwenye hilo eneo tu, kwa maana ya nyinyi kupewa muda. Mheshimiwa mbunge anasema ameshaonana nanyi, kwa hiyo mnahitaji muda gani ili wananchi kule? Kauli za Mheshimiwa Rais alishaenda kule, mawaziri 8 walishaenda kule, na nyinyi wawili ameshawaona. Ehe, Mheshimiwa, ukisema kijiji kimeingia unakusudia kusema pori linahitaji sehemu ya hicho kijiji? Maana kilichotangulia kwa takwimu zilizo
Mheshimiwa Spika, Kiush kimeanzishwa mwaka 1989 na hakuna ubishani kwamba pori la Mkungunero limeanzishwa mwaka 1996, lakini ndio maana unaitwa mgogoro. Hata kwenye makazi yetu tunayoishi, majirani wawili wanaweza kuwa na mgogoro wa mpaka baina ya plot moja na plot nyingine, na zote zipo. Ishu iliyopo ambayo Mheshimiwa Spika na wewe umeelezea kwa namna yake ni kwamba sasa uhakiki wa mpaka wa hiki kijiji cha Orekiush kilichoanzishwa mwaka 1989 ni upi, na ili pori la Mkungunero lililoanzishwa mwaka 1996 ni upi? Kwa sababu yako maeneo mengi kijiji kipo, Lakini kijiji kutokana na shughuli za kiuchumi na kijamii na ongezeko la watu kimejikuta kimeingia kwenye hifadhi, na ndiyo msingi mzima wa migogoro ya vijiji 975 ambavyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemega zaidi ya ekari 2,400,000 kwenye hifadhi, mapori ya hifadhi, mapori tengefu na kurejesha kwa wananchi. Kwa hoja iliyoko hapa ni hoja ya kijiji cha Orekiu kinakomea wapi na hoja ya pori la Mkungunero kinaishia wapi, na ndio jambo ambalo tumeomba muda wa kulifanyia mjadala.
Vile sawa. Ukiwa bado huko hapo, Mheshimiwa, vigingi vilivyotajwa vimewekwa nje au ndani ya kijiji?
Nje kabisa. Mheshimiwa Spika, unajua kilicho yaani ndani kabisa, ndani kabisa.
Ni nje ya kijiji.
Yaani in fact mgogoro
Vigingi vimeingizwa ndani ya kijiji. Kwa hiyo vinaondoa eneo la kijiji.
ndani ndani, yani ambayo inaweza kuchukua vitongoji viwili, inachukua shule ya wananchi, inachukua visima karibu 20.
Sawa, asante. Haya, asante sana. Umeeleweka. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili.
Mheshimiwa Spika, sijui kama nimemsikia vizuri.
Pishana hapa nikitamka Kimasai kabisa, kwa sababu jina la Kimasai inaitwa Rikiushi Oibor, lakini Kiswahili anielewe wakili hapa ni
Nataka ninavyo kweli tulikaa na Mheshimiwa mbunge nilivyokuwa nafanya Kondoa, Kiteto na kwingineko, na kama nitakuwa nimemuelewa vizuri atakuwa pia labda anamaanisha mwekezaji. Tunavyozungumza sasa hivi eneo pia alikuwa ameingia kidogo katika eneo la hifadhi ambapo pia sasa hivi yuko mwekezaji kupitia uwekezaji wa Swaika kupitia mwekezaji Makela, lakini tayari mashauriano yalishafanyika kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 na hata mwezi wa 6 huu mpaka tarehe 11 Juni kulikuwa na mashauriano, na tayari alishaelekezwa ahamishe baadhi ya miundombinu na uwekezaji aliofanya kambi zake mbalimbali katika hifadhi yetu, na kuna kesi mahakamani tumemfungulia.
Mheshimiwa Waziri, mwekezaji sio sehemu ya huu mgogoro tunaojadili kwa sasa. Sio sehemu. Mpaka unaishia wapi hiyo Mkungunero wakati kijiji mipaka yake inaonekana? Novemba mkasema kijiji kinabaki. Mmeenda baadaye 2023 timu nyingine mmeunda, ramani mmetengeneza mpya, mnasema tena vitongoji vinaondoka. Sasa 2022 rais alikuwepo pale. Sasa saizi inabidi aende nani ili kisemwe ukweli? Ili usemwe ukweli, yani kwamba mpaka utakuwa wapi? Maana wanakijiji wameambiwa mbele ya rais. Sawa. Sasa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amesema wanaomba muda, na wewe kwa sababu umeshalileta hapa bungeni, kwa kawaida waheshimiwa bunge tukilijadili hili kama swala la dharura ni kwamba limeshindikana kwenye njia zile za kawaida, na kwa kweli kwa alipofikia mbunge ni kwamba amefuata hizo hatua zote na bado wananchi wananyanyaswa. Sasa ili na sisi tuweze kulijadili vizuri ni pamoja na kuipa serikali muda kwa namna alivyoelezea mbunge, vile vile na wao wajielekeze hivyo hivyo kwamba serikali imeenda ikakipa hiki kijiji usajili 1989, ikaja 96 ikaanzisha pori, kijiji bado kipo. Baadaye 2020 na ngapi migogoro imeanza. 2022 serikali yenyewe na mawaziri 8 imesema kijiji kinabaki. Baadaye imekuja kusema mbele ya rais akiwa Manyara kwamba kijiji kinabaki. Sasa hayo yote mkishajiridhisha na pale mahali mlipoweka vigingi mwezi wa 9, inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuleta hapa bungeni, taarifa hii muwe nayo tayari ili bunge liweze sasa kufanya maamuzi hapa. Ikiwa hilo jambo litakuwa bado limeshindikana mpaka hapo, bunge litaazimia nini serikali sasa ikafanye. Lakini kwa sasa Mheshimiwa mbunge, maelezo aliyoyatoa yanajitosheleza. Serikali kaangalieni hiyo mfuatano wa hayo mambo, mjione na nyinyi mko sehemu gani, na umesema vizuri Mheshimiwa Rais migogoro hataki ya ardhi na kawapa maelekezo maalum kuhusu hilo eneo. Hakuna sababu ya kuanzisha mgogoro ambao ulikuwa haupo. Kama eneo linahitajika, fuateni tu utaratibu, kwa sababu sheria za nchi hizi ziko wazi. Kama mnalihitaji, fuateni utaratibu wa kulihitaji, lakini msitengeneze mgogoro mahali ambapo hapapo. Mheshimiwa mbunge, naona umesimama.
Aha, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa jinsi ulivyo approach. Sasa kwa sababu ya kuondoa taharuki ambayo Mheshimiwa Rais hataki, walazimishe watoe mapolisi waondoke ili maisha yaendelee wakati wanafanya hiyo kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Na kwa kweli sasa, kwa sababu hawa walioitwa mapolisi nataka kuamini ni wale wa uhifadhi. Ni mapolisi wale wa kawaida ama ni wale wa uhifadhi?
Fakti wamechanganyikana wale wahifadhi eti na Wakondoa wanaotoka Dodoma. Wanasema eti ni eneo letu. Sasa wanaleta taharuki ambayo haina maana.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge hapa ametoa maelezo ambayo sote tumemwelewa, na mimi nimetoa maelezo ambayo serikali inapaswa kwenda kuyafanyia kazi ili bunge kama kutakuwa na ulazima tutalishughulikia jambo hili bunge lijalo ili kuipa nafasi serikali kwa ajili ya kufanya mambo haya kiserikali. Lakini sasa kwa hili alilolisema hapa mwisho, alikuwa amelisema mwanzo, lakini sasa limesemwa kwa sura ambayo kwa kweli itakuwa haipendezi kama tumesikia kwamba kuna wananchi wananyanyaswa alafu bado wakaendelea kunyanyaswa. Sasa kwa sababu serikali tumewapa muda wa kulifanyia hili jambo na ninyi manake mpaka sasa bado maamuzi hakuna, ndio maana neno mgogoro limejitokeza. Kwa sababu hili eneo bado liko katika huo mgogoro, basi hao polisi wapishe kipindi hiki ambacho tunasubiri mwezi wa 9 mpaka hao wabunge, mpaka bunge litakapokuwa limejadili jambo hili kwa kina, ili tuwe tumeelewana ni maamuzi gani ambayo mtaenda nayo upande wa serikali. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa baada ya kusikiliza hilo. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali.
Muswada wa Sheria ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa ajili ya kuweka mfumo madhubuti na thabiti wa kisheria wa usimamizi ndege kusomwa mara ya kwanza.
Lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo. A bill for an act to amend the Prevention and Combating of Corruption Act in order to address some challenges which have been encountered during its implementation.
97 fasili ya miswada hii kwenye kamati. Na sasa mswada wa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024 utaenda kamati ya miundombinu. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Bill 2024 utapelekwa kamati ya utawala, katiba na sheria. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa watoto, yani the Child Protection Laws Miscellaneous Amendments Bill 2024 utapelekwa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii. Na mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani the Prevention and Combating of Corruption Amendments Bill 2024 utapelekwa kwenye kamati ya utawala, katiba na sheria. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024, The Finance Bill 2024, majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, jana tulikuwa tumemaliza kwa sehemu kwa maana ya uchangiaji kutoka kwenu, na ilikuwa Mheshimiwa Waziri bado kuhitimisha kwa maelezo yale niliyoyatoa jana, nisiyarejee leo. Lakini katika maelezo yale nilisema ninaweza nikampa nafasi mwenyekiti wa kamati kama kutakuwa na sababu ama kuna mambo ambayo pengine Mheshimiwa Waziri ameyapeleka na mwenyekiti angependa kulijulisha Bunge, nitoe nafasi hiyo. Na kama yote mmekubaliana ama kuna ambayo hamjakubaliana na waziri yote atasema, basi nakupa nafasi hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa Oran Manase Njeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na jana tulikaa na Wizara ya Fedha na tulipitia maeneo yote. Napenda kulifahamisha Bunge kuwa yote ambayo tulikuwa tumeelekezwa kuyafanyia kazi tulikubaliana, na yale machache ambayo hatukukubaliana ambayo ni machache sana yako kwenye schedule of amendments. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana waheshimiwa wabunge kwa maelezo hayo aliyoyatoa Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana yake yale marekebisho ambayo yatakuwa yameletwa na serikali yatakuwa wameshakubaliana na upande wa kamati. Sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Mheshimiwa Spika, Mungu shukuru wewe mwenyewe kwa kufanyika vizuri. Na pili, nataka ya bunge waliotoa katika majadiliano ya mswada huu. Aidha, napenda kutambua michango yote ambayo imetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wa mjadala wa mswada huu. Naahidi kwa niaba ya serikali kwamba tutafanyia kazi yale maelekezo ambayo bunge lako tukufu limetoa. Mheshimiwa Spika, kabla sijafafanua hoja, napenda nitumie bunge lako hili tukufu kuwahakikishia Watanzania kwamba wana serikali makini sana inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inajali sana maslahi ya Watanzania, na ndio maana umeona tumekuwa na mjadala wa kina sana kuhusu sheria hii. Na Mheshimiwa Spika, serikali imesikiliza kwa kiwango kikubwa sana ushauri wa wabunge na imesikiliza kwa kina sana ushauri wa wadau wa shughuli za maendeleo ambao walifika katika kamati, na katika majadiliano kamati imeshare na sisi na kamati inafanya kazi kwa niaba ya bunge zima. Kwa hiyo wadau wamesikilizwa kwa kiwango kikubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, niseme sambamba pia kuwafahamisha Watanzania kwamba wana bunge moja makini sana ambalo linajali sana maslahi mapana ya Watanzania. Mheshimiwa, masuala yote ya utungaji wa sheria, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuwatendea haki Watanzania ambao wamewatuma kuja hapa. Mheshimiwa Spika, katika maelezo nianze kwa kuelezea hoja ambazo zilichukua nafasi kubwa sana katika mjadala. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza ambalo limechukua nafasi kubwa pamoja na kwamba limeelezewa kwenye wizara za kisekta, napenda na mimi kuongezea ni lile lililokuwa linahusu mabadiliko kwenye masuala ya sukari. Mheshimiwa Spika, mabadiliko haya ya sheria ya sukari imara wa kulinda uchumi wetu dhidi ya kupata bahati ya kuwa waziri wa kilimo. Natambua hili jambo ambalo tumekuwa tukilijadili hapa. Tumewahi kujaribisha mbinu mbalimbali za kushughulikia jambo hili. Tumewahi kuwaamini wafanyabiashara, tukawapa wafanye shughuli hii.
Yalijitokeza matatizo, sote tunajua. Tuliwahi pia kuwaamini wazalishaji tukawapa shughuli ya kuagiza sukari hii, wote na wenyewe pia matatizo yalijitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa taifa ambalo limeshafikisha zaidi ya miaka 60, umri wa mtu mzima, kuwa tunafika wakati tunakuwa na sukari inayotosha wiki moja, wiki mbili, ni mambo ambayo hayakubaliki kwa taifa lenye heshima kama Tanzania. Kwa maana hiyo, serikali inachukua jukumu hili la kuhakikisha upatikanaji wa sukari kwa Watanzania wakati wa upungufu linafanywa ipasavyo na serikali, na litafanywa hivyo wakati wa upungufu na litafanywa hivyo wakati wa muda wote kama tunavyofanya katika bidhaa zingine. Na jambo hili tunaamini kwamba litaenda na tumeweza. Mheshimiwa Spika, sheria hii anzia kutoka kwa mzalishaji na kwenda kwa mlaji, na hii kutoa gharama zao vizuri. Hivi tunavyoongea, Bodi ya Sukari imekuwa ikifanya utafiti wa aina hiyo, imekuwa ikikokotoa bei za sukari na imeshakokotoa kwa mfano katika muda huu ambapo masuala yalikuwa yanaendelea, sisi serikali tumejiridhisha sana kutaka kujua undani wa masuala haya. Kwa mfano bei kiwandani bila VAT 95, ukiweka 118 iwe ambayo ingeweza kufikisha labda 115,000, lakini utaona kwa mfuko mmoja wa kilo 50